Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, tunaendelea aya 38 katika surati Rum. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Faati dhal qurba haqqahu wal miskina wabna as-sabil dhalika khairun lilladhina yuriduna wajha Allah wa ulaika humul muflihun. Naam, aya 38 tumeisoma jana, tukaelezea ya kwamba aya hii kwamba baada ya aya 31 Mwenyezi Mungu kusema hamuoni kwamba Mwenyezi Mungu anamkunjulia riziki amtakaye na kumdhikisha amtakaye, anafanya kwa hikma kubwa na ilmu kubwa na rehma kubwa. Mgawanyo wa riziki huu akalepewa nyingi na alepewa kidogo, wallahi si kwa kubahatisha, bali kwa ilmu yake kubwa. Ingelikuwa kinyume na vile, maskini akampa utajiri, kumbe si kwa maslaha yake, pengine akamkufurisha akaingia motoni. Umaskini ule ulimsababisha kustahimili hivyo hivyo na kuwa na imani nzito, akawa ndio sababu ya kuingia peponi. Taib, starehe za mamilioni yanamngojea peponi na mamilioni ya duniani, ipi bora? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anafanya kwa hikma kubwa, kwa ilmu na rehma, yote yakichanganyika na fadhila zake nyingi subhanahu. Na pengine akwambie njoo wewe unataka mali, wewe unataka mali, simekupa maskini. Mashallah, tizama musuli yako, mikono yako, tizama nguvu zako, tizama mwendo wako, tizama heba yako, tizama uhandsome wako, tizama watoto wako, tizama mkeo, tizama watu waliokuwa salihina. Taib, haya yote weka pembeni. Nataka mali, nitakupa mali, nitakupa. Wataka milioni ngapi? 1000 million dollars nitakupa, lakini wacha nichukue siha yako kidogo, nikupe mbovu wa figo mtoto wako pate accident avunjike miguu huyo. Wataka hivyo, la, nataka hivyo. Sasa wewe unataka kumwambia Mwenyezi Mungu hujui kakupa riziki gani baadaye. Adalatu rabbina, uadilifu wa Allah unasababisha kwamba Mwenyezi Mungu anakunyima hichi akakupa hichi kwa hikma kubwa na kwa rehma ndani yake. Usifikiri kama umekuwa udhaifu wa ya uwezo ukaona kwamba Mwenyezi Mungu amekudhulumu. Abadan. Usitazame alivyokuwa mwenzio kasulubiwa jambo, yani kanyang'anywa jambo. Sulbu sio salaba, yaslubhu, na tutaitumia leo baadaye, yani kunyang'anywa kitu haja kunyima ila kwa hikma, ila kwa hikma. Tazama uliokuwa nayo wewe mazuri, mwenzio hana, alafu sema alhamdulillah, bora kuliko mali. Kwa hiyo mali si kila kitu, mali si kila kitu, riziki ni kila kitu. Riziki kila kitu alichokupa Mwenyezi Mungu ni riziki, kuanzia mali kwa watoto, siha, imani, hata riziki kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa anasema ikiwa Mwenyezi Mungu yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir, anabana anamzikisha mtakaye, inna fi dhalika la ayat, ishara ndo kama ile la haya. Ukatazama ni kidogo tu kugusa hikma ya huyu kufanya tajiri na huyu kufanya maskini, Na kubwa lao ni kwamba ni mtihani. Idha nini, ama linsanu idha mabtalahu rabbuhu, anapompa ibtilaa, mtihani, ikhtibar, akamkirimu na kumpa mali, anasema Mwenyezi Mungu ananipenda. Mtihani umetegewa mtego. Ama idha mabtalahu, na yule anayempa mtihani, faqadara alayhi rizqa, asija akasema Mwenyezi Mungu amenidhalilisha. Abadan, la, huyu si sahihi wala hajakirimiwa wala hajadhalilishwa, bali wote wamepewa mtihani, kila mmoja aina yake mtihani, msikopeane. Kila mmoja na mtihani, au sio? Naam, subhanallah. Kwa hivyo hapa ikiwa ni hivyo, inna fi dhalika la ayat liqaumin yu'minun, kwa wenye kuamini, akajua kwamba Mwenyezi Mungu alichonipa hichi ni kheri kuliko chochote kingine. Lao angenipa kheri hivi, pengine isingekuwa kheri kwangu. Wardha bima qasama Allahu laka takun aghna an-nas, sadaqa Rasulullah. Wardha bima qasama Allahu laka, ridhia kwa kile alicho kwa jisimu yako alichokugawia Mwenyezi Mungu, utakuwa tajiri kuliko watu wote. Takun aghna an-nas, subhanallah. Kwa hivyo hapa tukija katika aya hii, inna fi dhalika laayati liqaumin yu'minun ya 37, ndo hapo sasa wewe uliopewa njoo hapa, kuna maneno na wewe kidogo, sikiliza ya 38. Fa basi mbona aliopewa faati dhal qurba haqqahu, Hebu niambie, katika jamii kuna tajiri, kuna maskini, au sio? Kuna tajiri, kuna maskini. Wewe nimekupa na mtihani mmoja, huyo jirani yako, tazama hali yake huyo maskini, na nikakwambia sikiliza, wewe uliokupa fa hivyo, wewe uliopewa, yarzuqu yabsutu rizqa liman yasha, faati, mpe dhal qurba, jamaa yako, haqahu, haki yake. Na haki hapa kuanzia mali, kuanzia salamu mali, kuamkiana, kujuana hali, kustahamiliana, haya yote yanaingia katika nini? Kumpa haki yake, kufanyia wema, kuwasilisha, yani kusalimiana na kuulizana na kusaidiana, yote yanaingia katika nini? Katika haki zake. Haki jirani chungu zima, au sio? Haki jari ala jari chungu zima. Ma zala Jibril yusini ala aljar hatta dhanantu annahu sayuwarithahu. Anamsikiliza jirani yako ya Muhammad. Jibril anamwambia Mtume, jirani yako umfanye hivi, umfanye hivi, umfanye hivi, umfanye, bado kitu gani? Bado kitu gani umeacha Jibril? Labda anambia na mali yangu ukifa pia apewe sehemu yake. Sio? Fama ma zala Jibril yusini anil jar hatta dhanantu annahu sayuwarithahu. Ananihusia kuhusu jirani yake na haki zake mpaka nini? Mpaka alifikiri bado na pia ukifa itolewe jisimu yake 10% apewe au 15% au 5%. Subhanallah. Kwa hivyo hadi dhal qurba, ikiwa qurba katika ni ukaribu wa nyumba, ikiwa ukaribu wa ujamaa na zaidi ya ujamaa hapa, haqahu. Halafu naye mwingine walmiskini, mpe haki yake, wabna sabili, na mpita njia mpe haki yake, Na Mtume sasa akasema unampa huyu, tazama farasi aliyepanda, akaambia nampa kwa sababu kaniomba, kwa sababu kaniomba, na sio mimi wa kumrejesha mtu akiniomba, hata kwa tajiri, kwa sababu nini? Ameniomba. Kaja mtu, ndo kama tulivyosema jana, tumesema kaja mtu katika petrol station, kaja gari yake Mercedes au gari kubwa kubwa hivi, gari yake mpya kabisa, modeli ya mwaka jana au mwaka juzi. Na wewe unataka petroli, bwana, kwa hisani yako nimeishiwa, nataka japo unigee riali 50 au riali ngapi au 20 au ngapi, yani dirham, Huyo mtu atasema gari kama hii ananiomba. Shetani anaanza kufanya kazi yake sasa. Ah, itakuwaje bwana? Huyu pesa anazo chungu zima, huyu basi ndo kashazoea tu, pengine ana mamilioni benki huko kwa ajili ya kuomba na kuwanyang'anya watu na kuwadanganya. La, wallahi humjuli mtu hali yake. Ingelikuwa kama unavyosema hivyo, kama ni kweli, mfano, usimpe shetani fursa akakutia maneno yaliyokuwa kinyume na vile alikwambia yule. Siku zote mdhanie yule wema, ahsani dhann bighairika, Fanya dhana yako iwe njema, na dhana njema hapa ni kwamba pengine kweli kweli au uongo, 50-50, au sio? Unataka hivi 50 ya mwongo au kweli? Ukisema mwongo utazuia pesa zako. Wewe lengo lako lilikuwa mimi hizi pesa nisizitoe, nifanye nini? Utafuta kitu cha kusupport ile pesa usitoe. Shetani akwambia zizuie huko, kupiga na zipu hiyo. Kwa nini? Huyu anazo pesa, gari kama hiyo atakuwa ana pesa. Sio? Toa wewe, imani yako inakwambia leo, wallahi mpe, pengine kweli ana shida. Na akiwa na shida basi wewe umuokoa, hujui sababu zake mbele ya Mwenyezi Mungu vipi. Mpe wewe, umepungua ni madhali unacho kumpa riali 20 au 30 au dirham, ambayo si chochote ukitoa wewe. Na ungelimwona mtu maskini ungelimpa zaidi kweli. Unaona huyu kweli anastahili. Tayib, na huyu pengine anastahili kweli. Anastahili kweli. Kwa hivyo subhanallah, wakati mwingine wanakwenda katika nchi kama zamani watu wanatoka wanakwenda Arabuni wengi, wanakwenda Saudi Arabia, wanakwenda Imarati, Dubai, Abu Dhabi, wapi, au sio? Miaka 70 na 80 mtu ana biashara zake chungu zima huko Dar es Salaam, unaweza kusema milioni kwa siku zile. Kaja kule kakwama, wallahi kafanya kazi mpaka bawaba, mlinzi wa mlango, ukipita chini yake sasa, huyu ndo tajiri kule Dar es Salaam, fanya kazi hii, na unajua kuna shida wakati ule. Siku zile pesa haziendi ndi sana kama nini. Basi wewe mwenyewe utaposa, hebu nimpe japo dirham 50 au 100 zimsaidie. Wewe mwenyewe utaona haya, tajiri huyu nimpe pesa, unaona lakini anastahiki wakati ule, au sivyo? Anastahiki. Na yeye mwenyewe pia. Nini result ya kwamba unampa mtu? Yale mapenzi yanakuja yakajengeka baada hapo, yanakuwa makubwa sana.
Anakuwa mtetezi wako katika jambo, anakuwa mwenye kukuombea dua kadha wa kadha, anakuwa mwenye nini, kuwa daima pamoja nawe mstari mmoja pamoja katika kila jambo, kwa sababu unapotoa wewe unajenga mapenzi, na ndio Mwenyezi Mungu anataka. Mwenye kuwa nacho ampe haki yake maskini, ampe haki yake jirani, ampe haki yake jamaa, ampe asio mpita njia, mpe haki yake, sawa, kwa sababu unapompa hii ni haki Allah yake, Na Mwenyezi Mungu akasema ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa sabil, kwa sababu utopompa yule umshamuini yule, umshamkamata, umshamtia mkononi, ikawa mtu wako, Na ndio kwa maana anayekufanyia ubaya na wewe ukamfanyia wewe mbali yake ubaya ubaya tu, unyama unyama, la weka upande, shetani wasema hivyo. Lakini wewe useme nini? Nini nasema katika aya ile, wala nasema katika sura alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, hawezi kuwa sawa kabisa mema na maovu, la abadan. Idfa, sukuma, ipi sukume? Hasana na sayyi'a, aliyotaja mwisho sayyi'a, isukume ile sayyi'a billati hiya ahsan, kwa lile lilikuwa bora zaidi, iondoe uchafu. Yani mtu kakukosa, kakutukana, kakusema, kafanya nini, eh bwana, tusameheane bwana. Duniani binadamu anateleza bwana, mpe mkono, au sio? Jirani mpe zawadi chochote kile, au sio? Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, basi yule ambaye baina yako na yeye kuna uadui baina yenu, kaannahu waliyun hamim, utafikiri kwamba ndio kipenzi chako wa ndani kabisa. Subhanallah, tazama Mwenyezi Mungu anapotuambia namna gani aliyekufanyia man asaa ilaika, aliyekufanyia ubaya wewe tuhsinu ilayhi, mfanyie mwema, basi pale pale mambo yanabadilika, anageuka yule akawa mpenzi wako. Maana ikitokezea mara nyingi nasema hapa, wewe kwa jeuri unapita uwaseleme watu, mimi tajiri bwana, nitakaa nazungumza na wewe kabwera. Basi yule mtu akipita wanaanza kukulani, tazama yule katuona kama wanyama sisi tumekaa. Yule mtu ana gari yake, watoto wanakuja kuichuna, ambie zidisheni, mtoboleni na mpira wake. Sasa shetani yule. Lakini palipokuwa mapenzi, wewe mtoto usiguse gari ya watu, gari ya mwenyewe hakika utamwambia mwenyewe, au sio? Anakutetea kutetea na mengi mengine, ukimsikia anatajwa vibaya anakutetea. Kwa hivyo mambo kama haya, kama tunafikiria nyuma ya hizi aya nini hizi aya zinasema nini, result zake nini, natija, utaona kwamba hikma kubwa katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu katika nasaha kama hizi za kujenga mapenzi katika jamii, watu wanapoishi. Inshallah. Kwa hivyo wabna sabil dhalika khairun lilladhina yuriduna wajha Allah, hayo ni khairi. Ndio tumefika hii, sio? Walmiskina ibn sabil dhalika khairun, hayo basi ni bora zaidi kwa wale wenye kutaka wajha Allah, wenye kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio watakaokuwa wamefanikiwa. Wama ataitum min riban, wama ataitum min riban liyarbuwa fi amwali nnasi fala yarbu inda Allah. Wama ataitum min zakat, wama ataitum min zakatin turiduna wajha Allah faulaika humul mudhifun. Aya hii inasema wama ataitum min riba liyarbu fi amwali nnas, na mnachokitoa kwa riba ili kiongezeke katika mali ya watu. Unampa 100 upate 120 kwake. Liyarbu riba, liyarbu yani kuongezeka, unachukua zaidi wewe unachokitoa. Liyarbu katika mali za watu, umempa katika mali zake, atoe nyingine akuongezee ili akulipe, sio? Liyarbu fi amwali nas fala yarbu inda Allah. Chukua hapa hapa duniani nyongeza, mpe 100, chukua 110, kwa Mwenyezi Mungu azizidi. Chukua 100, mpe 100, uchukue 100 urejeshe, unapata riba yako kwa Mwenyezi Mungu. Liyarbu na riba kwako wewe ni haramu, riba kwa Mwenyezi Mungu ni halali, kwa sababu yeye mwenyewe anayekupa riba, manake anakuongezea.
Ndio mwisho faulaika humul mudhifun, wanaopewa dabal na kuzidishiwa. Naam, fuata. Naam, faulaika humul mudhifun. Kwa hivyo wanaosema fala yarbu inda Allahi, hazizidi kwa Mwenyezi Mungu, yani hakuna thawabu yote kwa Mwenyezi Mungu. Wama ataitum min zakatin, sawa na yale mnayotoa mnachokitoa kwa zaka, turiduna wajha Allah, kwa kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au inaweza kuwa maataitum min zakati, na yale mnayotoa ya kutaka kujisafisha nafsi yako, utampa mtu na riba au utampa sasa? Eh? Ikiwa zaka ni kutoa zaka, ikiwa zaka ni kujisafisha nafsi yako, unatoa unataka kujisafisha, nimsaidie huyu ana shida, chukua bwana ile 500,000, tunahitaji haya, utalipa hizo 5 tena, chukua kwa sawa. Haya unataka unavyompa, unataka kwa sababu unataka nini? Mapenzi ya Mwenyezi Mungu, unataka nini? Radhi.